Swali letu limoja pale la mapenzi ambalo hii ni kama emergency. Emergency.
Ndio.
Bwana JK, jana pameweza kutokea story hapa.
Naam.
Wakati wa shamra shamra pale. Ile awamu ya mapenzi, ile awamu ya teka teka pale.
Teka teka.
Jamaa mmoja bana, bwana JK, akatembelea mpenzi wake pale Mombasa.
Ndio.
Baada ya kumtembelea pale Mombasa, jamaa alienda tu kwa usiku mmoja, arudi kesho.
Ndio.
Alipofika pale hakubeba nguo za kubadilisha.
Ndio.
Alipofika pale akaandaliwa vizuri, akaenda akaoga kabla waende kulala pale.
Ndio.
Yule mpenzi wake akajiongeza, akaamua kumfulia zile nguo pale. Nguo zote pale.
Ndio.
Baada ya kufua nguo, jamaa unajua ako vile sasa. Jamaa wakati anaambiwa sasa wapande kwa kitanda, yule jamaa alisema kwamba haezi lala bila nini?
Ndio.
Bila nguo. Yule mwanamke akamwambia usijali, kuna nguo yangu hii hapa, hebu jiekele, jivishe tu mpaka asubuhi. Yule mwanamke bwana JK akatoa dera. Akamwambia jamaa kwamba vaa hili dera mpaka asubuhi, alafu nguo zako zitakuwa zimefanya nini? Zimekauka. Msikilizaji mmoja akapiga simu bwana JK, nadhani anaitwa, anatokea Mwanda kule. Akasema ya huyo jamaa iko na afadhali. Mimi nilienda pale Mombasa pia, jamaa sasa kauli yake anasema mimi nilivalishwa ile nguo ya ndani alafu nikavaa yangu juu na tukalala kama ishara ya nini? Ya mapenzi. Kuna huyu jamaa yetu mmoja huyu alikuwaga hapo wakati fulani anaitwa nani? DJ Kichi. Akaingia pale kwenye line ya simu.
Ndio.
Akasema kwamba yeye alivalishwa top.
Sidiria?
Top. Alimtembelea pale akavalishwa. Sasa bwana JK, hili ni swala linahitaji tiba ya haraka. Mimi nashangaa bwana JK, wewe unaendaje kwa nyumba ya mwanamke? Hata kama ni mpenzi wako, hata kama amekutembelea bwana JK.
Ndio.
Akuvalishe dera kweli bwana JK? Akuvalishe ile nguo kabisa. Mimi
sijaelewa. Sababu hakuna shiti ya kujifunika, hakuna blanketi, hakuna duvet. Kwa nini uvae? Kwa nini uvae?
Ni kwa sababu yani ile eti kujistiri ama kama ishara ya mapenzi. Nashindwa kuelewa sana bwana JK. Alafu Mombasa unavalishwa dera.
ndio
Mombasa kuna ile tabia wala jamaa wanakuja kutembelea watu usiku bwana JK.
Ndio.
Sasa wala jamaa kutembelea watu usiku wakifika wataangalia nani wa kwanza.
Wajua mimi mpaka hapo